Naam, ebana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, na leo pia tuko na Fety Media na tumeweza kufika nyumbani kwa ambako anakaa Khalid pamoja na mdogo wake ambaye ni Sauda. Sasa lengo letu ni kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea, maana tumeweza kuwatafuta marafiki kidogo siku ya leo, maana tulihitaji kuweza kuanza nao, lakini kwa bahati mbaya tumewakosa. Kwa hiyo hapa tupo na Sauda. Baada ya hapo tutajaribu tena kuangalia marafiki, kama kutakuwa na uwezekano basi tuweze kuzungumza nao kwa namna moja ama nyingine. Lakini kikubwa ambacho pia kimetuleta, kwa sababu kuna mtu ambaye tulikuwa naye kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwasaidia, na leo pia aliweza kutupigia simu akasema kama mnaenda basi naombeni tuweze kuwa pamoja. Kwa hiyo tuko naye na tutakuja kufanya naye mazungumzo hapo baadaye. Tupo na Sauda, kikubwa tuungane nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kuelewa kile ambacho kimeweza kuendelea kwa upande wa Khalid. Sauda, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Mbona una kama una mafua, unakohoa, vipi? Unaumwa ama hauko sawa?
Sipo sawa.
Shida nini?
Kifua.
Kifua.
Ndiyo.
Oh, pole sana.
Asante.
Na kimeanza lini?
Jana.
Kimeanza jana.
Ndiyo.
Sawa kabisa. Pole na pole zaidi. Vipi, umepata msosi asubuhi?
Ndiyo.
Okay, sawa. Ni muhimu kujua hilo pia kwa sababu tunafahamu mazingira hapa na pale. Hebu tuambie kwa upande wa Khalid, taarifa zikoje mpaka sasa? Kile ambacho kinaendelea juu yake.
Kiukweli mwenyewe sijapata taarifa zake maana sijamuona hii wiki. Alafu hata sijui yupo wapi.
Hujamuona wiki sasa. Na huelewi yuko wapi.
Ndiyo, sijui hata yupo wapi.
Na maeneo ambayo kwa akikaa na marafiki zake nadhani anafahamu, vipi hujajaribu kuweza kuwaulizia?
Kote nimeuliza lakini sijapata majibu. Naambiwa hawajamuona
Kabisa kabisa.
kabisa.
No. Hii inakupa picha gani kwa upande wako?
Yaani hata sielewi, sijui hata ameenda wapi. Sijui hata kimemkuta nini huko alipo. Na sijui hata nianze kumtafutia wapi.
Mbali na kaka na namna ambavyo unaishi, yani kaka haujui yuko wapi, maisha yako kwa sasa unaonaje? Yanaenda vipi?
Maisha yangu kwa sasa naona yapo vibaya. Yaani sielewi, naona kama mikosi. Nashindwa kuelewa nini kinaendelea.
Pole sana.
Asante.
Okay, kwa hiyo hata marafiki zake hawafiki kuweza kuja kuangalia labda mara kwa mara kuweza kukupatia kile ambacho kinaendelea kwa rafiki yao. Mara mwisho kufika hapa imekuwa ni siku gani?
Mara ya mwisho kufika hapa walikuwa wamekuja kumwangalia. Mimi nikamwambia mbona sijamuona? Ndio siku hiyo ambayo amepotea.
Okay. Utakuwa unataka kuniambia kwamba amepotea. Kwa lugha nyepesi kusema kwamba Khalid amepotea.
Nadhani itakuwa hivyo. Amepotea.
Juhudi labda za kumtafuta ziko vipi?
Marafiki zake pia wanajitahidi kumtafuta lakini hamna mafanikio. Hatuoni mafanikio.
Okay. Si. Pole sana bana.
Asante.
Na wewe ndo kama hivyo hali inakuwa mbaya, na kuna ugumu gani wengine ambao unazidi kupitia katika kipindi hiki?
Napitia mengi sababu sijazoea kukaa mbali na kakaangu. Yaani bora nimuone kuliko kuwa naye mbali.
Okay. I see. Na nadhani tulikuwa tumezungumza tu kwa simu kuhusiana na masuala ya kazi, na ukaniambia kwamba huwezi kukaa mbali kumwacha kaka aweze kuteseka peke yake, ni bora kuweza kupambana ukiwa naye karibu, kwamba the way ambavyo nilikuelewa kwamba isionekana kama unamkimbia kipindi cha matatizo yake, wakati katika matatizo ya wote alikuwa bega kwa bega naye, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kukimbia lakini hakuweza kufanya vile. Kwa hiyo ulisema kwamba bwana huwezi kukaa mbali, lakini nafasi ya kazi ilikuwa imetokea, na nakumbuka ilikuwa ni Zanzibar, japo ni kazi ya ndani kwa namna moja ama nyingine, wewe ingekusaidia vipi kwa sasa?
Yaani kwa sasa ndo siwezi kabisa kwa sababu mpaka sasa hivi sijui kakaangu yupo wapi na ana hali gani.
Na anaishi vipi huko alipo. Kwa hiyo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu sana. Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani.
Yaani kitu ambacho kinamata ni kwamba namna sasa wewe kuweza kuendesha maisha yako, yani njia ambayo inaweza kukusaidia kuendesha maisha yako. Kwa sababu hapo pia tunaangalia ni namna gani ambavyo unaweza kupata hata vyanzo vya 200 300 kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yako, kwa sababu najua huna tegemezi. Na ndio maana tukawa tumezungumza pia katika upande wa kazi, endapo ikitokea kazi, na of course ndio hivyo, kazi nyingi ni za ndani, na wewe ulizungumza kwamba huwezi kukaa mbali na kaka yako kwa sasa mpaka pale ambapo atakuwa sawa. Unaamini kwamba kaka akiwa sawa utafanya kile ambacho labda kinahitajika wewe kuweza kufanya?
Ndiyo naamini. Naamini kwa sababu atakuwa yupo mtu wa kunitia moyo, wa kunipambania. Ndio maana naamini hivyo.
Aisee. Mfuatiliaji wa King Paul TV, kwa kile ambacho mimi nakiona ni kwa maana kwamba Sauda anahitaji kuweza kumpambania kaka yake, japo mwenyewe hapo alipo hafahamu namna ya kuweza kumpambania, kwa maana yupo anasikilizia tu kitachoweza kutokea basi kitokee, lakini anaamini kwamba ipo siku kaka ataweza kurudi katika hali ya kawaida kabisa. Ningependa kufahamu pia, maana wewe mwenyewe pia upo katika naweza kusema ni kama homa, huenda leo ilianza jana, lakini hatuwezi kujua mbeleni itakuwaje. Umejaribu kutumia dawa yote kuweza kuhakikisha kwamba afya inarudi inakuwa sawa?
Bado sijatumia dawa.
Hujatumia dawa kabisa.
Ndiyo.
Kwa nini sasa?
Sina hela.
Okay. Na unayekaa naye vipi, labda hajafanya chochote kitu kuweza kukusaidia ukae sawa kwenye afya pia? Maana hilo ndo la muhimu sana pia.
Kaniambia baadaye akirudi.
Sasa baadaye akirudi.
Anaweza karudi na dawa.
Okay. Na mazingira ambayo unakaa naye bado anaonyesha hali gani, kuchoka ama kutochoka?
Bado sijaona hali ya kuchoka. Naona tu anajitahidi kuwa pamoja na mimi. Hivi.
Basi, unaweza kunisaidia kitu kimoja ukatoa mikono mashavuni, maana unanisimanzisha, najisikia huzuni sana. Pole sana Sauda.
Asante.
Na mtaani mimi nahisi pia kuna watu wawili watatu ambao sometimes labda wanakushauri. Ni ushauri gani mkubwa ambao unaupokea kwa sasa?
Wananiambia tu nivumilie, nizidi kumwomba Mungu. Mungu mwenyewe ataleta baraka zake. Hivyo.
Na kuhusu wanaume vipi, kukutana changamoto za wanaume nini, kukuhitaji? Maana mtu akiona kama hauna source yote ya kuingiza pesa, anaweza akatake advantage kuweza kufanya chochote kile ambacho anaamini kwamba kikifanya kinaweza kikamrahisishia yeye kukupata. Ukutana hizo challenge za watoto wa kiume?
Nakutana nazo lakini ndo napambana nazo hivyo hivyo.
Na hiyo kwa sasa hutaki kabisa kujiingiza katika mahusiano
Hapana, sitaki.
licha matatizo magumu ambayo unapitia?
Ndiyo, sitaki.
Sawa. Narudia kukuuliza hichi kitu, natamani sana niweze kupatia majibu, niweze kupata majibu kuhusiana na swala zima la familia. Ina maana Sauda, wewe ufahamu kitu chochote kuhusiana na familia? Ina maana kwamba hapo ulipo hujui hata ndugu yako hata mmoja?
Hapana, hilo swala mimi silifahamu. Kaka mwenyewe ndo anajua.
Yaani wewe ufahamu chochote kabisa? Na hujawahi kukaa na Khalid kuweza kumuuliza labda mawili matatu kuhusiana na familia, baba, mama? Maana mpaka sasa tuko njia panda, unajua hatuelewi chochote kile kuhusiana na ndugu, watu wa karibu kwa upande wenu.
Mimi mwenyewe nipo njia panda kama wewe, sielewi.
Kabisa Sauda.
Kweli? Mimi sijui chochote.
Pole sana. Sasa ndio hivyo, Khalid mwenyewe ndio katika hali hiyo. Na leo unatupa new feed kwamba amepotea, yani mambo juu ya mambo na hali ngumu juu ya hali ngumu, na kibaya zaidi kwamba supporter ndo hivyo hamna. Kwa kweli pole sana Sauda. Mimi mpaka nashindwa hata namna kuweza kukuzungumzia Kwa hali ambayo unapitia kwa sababu ni kubwa sana.
Asante ndo.
Kwa hiyo toka umekula asubuhi, saa hizi ni mchana, muda wa kula pia una ratiba gani ya kula sasa?
Kwa sasa hivi sina ratiba ya kula, labda jioni.
Labda jioni.
Ndio.
Hauna ratiba ya kula kwa sababu pesa hakuna ama mwenyewe hujisikii kula?
Sijisikii kula.
Kwa sababu ya kaka ama?
Kwa sababu ya kakaangu na mimi mwenyewe pia afya yangu sio nzuri.
Mara ya mwisho kumuona kaka yako ilikuwa ni lini?
Kwa sijui Ijumaa ile ndio mara mwisho kumuona.
Na ulimuona katika mazingira gani?
Alikuja tu hapa nyumbani mara moja, kazunguka zunguka afu akaondoka. Ndio sijamuona tena.
Umesema ni Ijumaa, ambapo Ijumaa iliyopita ama ya nyuma yake?
Ya nyuma yake hiyo.
Lakini nakumbuka kama ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Na vipi kuswali, maana ibada nayo ni muhimu sana, unazingatia?
Nazingatia ndio hivyo hivyo. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu.
Mfuatiliaji wa King Paul TV, mimi nashindwa kuzungumza mengi kutokana na hali halisi ya Sauda, na kwa sababu yupo katika simanzi. Kwa hiyo kisema tuzungumze naye sana pia naona kama tutamchosha, lakini kutokana na kuna ajenda nyingine hapa ambayo tulionayo kwa siku ya leo, yule kijana ambaye naye kwa namna moja ama nyingine aliguswa na akajaribu kuweza kuwaletea viazi kwa ajili ya chakula, na leo pia tumeweza kukutana naye kwa ajili ya kuweza kuona nini ambacho atakifanya, maana pia ametuambia kwamba tuweze kukutana naye hapa baada ya yeye kuweza kupata taarifa kwamba tutafika. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, basi naomba tu Sauda uniruhusu tufungulie gate, maana mimi sikupenda kuweza kufika naye direct, nikamwambia tusubirie nje kwa ajili ya kuweza kuangalia na usalama pia.
Sawa.
Uniruhusu nimuite, nimruhusu aingie ndani?
Ndio.
Sawa. Basi sawa.